Hapa vifaa vya kazi changamoto. Kuna watu wanafanya kazi kwenye maeneo ya riski, mashine ziko hivi, inaweza ikatafuna mkono. Gloves zinapaswa ziwepo kwenye baadhi ya maeneo, sio yote, lakini kuna baadhi ya maeneo lazima tuwe na gloves. Kuna maeneo lazima tuwe na viatu vigumu, kwa sababu kazi tunayoifanya ni kweli tunazalisha, ni faida tunaipata kama nchi, lakini mwisho wa siku afya ya wafanyakazi ni muhimu, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaandaa taifa la wafanyakazi ambao watafanya kazi kwa miaka 3, 4, 5 na baadaye wote wanakuwa wagonjwa. Wengine wanapata ulemavu wa kudumu, wengine watakuwa na ulemavu labda pengine wa muda, lakini huduma za utengemao itakuwa wajibu wa serikali. Najua utaratibu, tukifika kwenye viwanda kama hivi mnakuta wafanyakazi siku hiyo unachaguliwa, ongea na hawa, hawa hapana. Kwenye viwanda hivi mnafika siku hiyo ndio mnapewa viatu vipya na barakoa mpya kama mimi. Wenye barakoa mpya oye! Kwenye viwanda kama hivi ukishafika unafuatilia taarifa za wafanyakazi, wanaanza kupita wale wanoko wale, anakaa nani atasema wanoko oye. Mara umeomba haki yako, ukiongea tu kama hivi kwa waziri wanakuacha siku 3, ya 4 unafukuzwa. Uongo kweli? Mimi nawajua wafanyakazi wa Tanzania, na kwa sababu ninajua, aminini, mimi najua hapa cha kufanya nakijua. Nikiambia hapa nani dada sema shida zenu, hamna hata mmoja atakayenyoosha hapa, lakini mna shida zipo.
Na hivi karibuni tulipata malalamiko ofisini kwetu kuhusiana na kitengo cha watu wanaoshughulika na kemikali kwamba hawapati vifaa kinga stahiki vinavyoshughulika na kemikali. Kwa hiyo tulipanga ukaguzi maalum kwa ajili ya hivyo vitengo, na kuna kitengo cha boiler hatujapita kule, ile mitambo inayozalisha mvuke, na penyewe kuna changamoto kwa sababu wanatumia makaa ya mawe.